Baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumefika eneo husika ambalo ndio kuna mgonjwa, lakini namshukuru Mungu nimekutana na dada ambaye amenipigia sana simu akiniomba kuja kumsaidia huyu mama na akinieleza kwamba huyu mama hana msaada wowote wa chakula, wa matibabu na anahudumiwa na mtoto wake.
Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe,
Hebu tumsikilize. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rogata Kimambo, ni mwenyeji wa Shadi.
Hebu niambie historia ya huyu mama kwa kifupi. Niko huku nje lakini nasikia harufu. Samahani, nimevaa mimi maski, wewe hujavaa, lakini ninachokisikia Mungu ndo anajua. Hebu niambie kwa kifupi,
Huyu mama mimi nimemfahamu kwa muda mfupi kwa sababu na mimi ni mwenyeji, nimehamia eneo hili, japo ni jirani yangu pia. Huyu mama ana matatizo ya mguu, ana kidonda kikubwa sana kwenye mguu, sehemu ya kukanyagia. Pia mguu ule umevimba, unatoa harufu kali sana. Yaani hata mtu ukiwa nje yumo ndani, yani kwa kweli hapana. Yaani ni harufu ni kali sana. Alafu ana maumivu pia makali mno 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 mno.
huyu mama anaishije? Hapa anaishi na nani? Na hii nyumba naona haina madirisha, haina mlango.
Huyu mama anaishi na binti yake. Kuna binti mdogo mdogo tu, nadhani ana miaka kama 5 hivi. Huyu binti ndo anayemhudumia mamake hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa swala la chakula ndo hivyo, wanabangaiza kwa majirani, tukipata wanakula hivyo hivyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo ndio mara nyingi huwa anampikia mamake. Shule ndo hivyo, hakuna, haendi. Kwa hiyo huduma nyingi anapata kutokana na huyu binti.
Na hii nyumba ni ya kwao?
Hapana, nyumba sio ya kwao. Hapana, hii nyumba iko wazi tu, yani ni kama pagale vile. Nahisi tu walihamia kwa sababu watu wengi huku wamejenga nyumba hazijamalizika, wamehama, hawajaweza kushikilia viwanja.
Za kushikilia viwanja,
Kwa hiyo nyumba wanaishi haina milango, haina madirisha, yani pako wazi tu.
na huku ni porini.
Na huku ni porini, kuna pori kubwa sana, kwa sababu kuna chatu, fisi, usiku tunawasikia kabisa wanalia huku. Kwa hiyo ni sehemu pia ni hatari pia kwa maisha yao.
Nakushukuru sana. Tunaweza kuingia ndani kumuona, lakini kama ikiwezekana naomba nikupe maski, maana mimi siwezi. Samahani. Okay, basi mtazamaji, ulivyomsikia huyu dada anakwambia mama huyu anaishi hapa na ni kwenye nyumba ya kufikia tu, na sio nyumba yake, ni nyumba ya wenye viwanja. Kama mnavyoona huku ni sehemu ambazo wanaishi matajiri. Ukiangalia kwa mbele tulikoacha gari kuna mwendo kufika hapa, pia pale kuna barabara imechongwa kwenda mlimani. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaonekana kabisa sio la watu wa hali ya chini. Na hii nyumba amekwambia inaishi na huyu mama pamoja na binti yake, lakini kibaya zaidi haina milango, haina madirisha, sijui huko ndani wanaishi na hali gani. Basi hebu endelea kuongozana nami, ila niko nje naisikia harufu ile hali ya dada wa Igombe ambaye alikatwa mguu, nahisi nakutana nayo tena leo. Mungu nipe nguvu. Naomba nikupe maski. Njoo kaka. Okay, mtazamaji, na hii ndio nyumba ambayo wanaishi. Upande huu dirisha liko wazi kabisa, lakini hapa hakuna mlango. Lakini nimemkuta binti hapa. Hujambo mama?
Jambo.
Unaitwa nani?
Maria.
Una miaka mingapi?
5.
Hapa unafanya nini?
Pika maharage.
Unapika marage? Wewe ndo unamhudumia mama? Mama anaumwa nini?
Mguu.
Usiku mkiwa mmelala, huwa unamsaidiaje mama? Huwa mkiwa mmelala ndani, hali ya mama inakuwaje?
Natoa harufu.
Anatoa harufu. Kwa hiyo unafanyaje? Huwa unampikiaga nini au anakufundisha kupika nini au mnaishije wewe na mama?
Ananifundisha kupika.
Na huwa unamsaidia nini mama?
Namvuta mkono.
Mkono unamvuta alafu mnaenda wapi?
Chumbani kulala.
Akitokea nje
Kutoka nje namshika mkono.
na kumtoa ndani pia kwenda nje. Usilie. Sawa? Usilie. Sawa. Wewe huwa unaenda shule?
Hamna.
Kwa nini?
Namsaidia mama.
Okay, chakula huwa mnapata wapi?
Kwa huyu mama.
Huyu ndo anawasaidia chakula? Na kuni unasanya mwenyewe? Mama yuko wapi?
Yumo ndani.
Amelala. Haya, poa. Nitakuja kuongea na wewe tena eh.
Haya.
Basi mtazamaji, tumemkuta mtoto hapa, ndugu yangu. Huyu ndo mtoto anamlea mamake?
Huyo ndo mtoto anayehusika kwenye kumlea mamake
Eh?
na kumpatia huduma zote. Yaani huduma zote huyu mtoto ndo anahusika kwa mamake. Kumsaidia, kumsafisha, kumpikia chakula, kuhakikisha mama anatoka nje angalau kupata hata hewa, mwanga, hivyo. Huyu binti ndo anahusika kwa kila kitu.
Mwenyezi Mungu. Haya, twende kwa mama yuko wapi? Haya, uendelee kupika ma. Haya, nimekwambia usilie, sawa? Usilie, sawa, upike. Tumeelewana? Haya. Okay, mtazamaji, tuko ndani. Hii nyumba haina mlango popote. Na hapa ni sehemu ambayo inaonekana ni chumba na mama ndio yule amelala pale, lakini pia hakuna mlango. Hakuna madirisha. Oh my God. Dada, hujambo? Okay, tunaweza kutoa hii net kidogo tukaongea. Hebu kaa. Pole sana.
Asante.
Dada, unaitwa nani?
Pendo.
Pendo. Pendo nani?
Pendo Mabula.
Pendo, una miaka mingapi?
20.
Una miaka 20. Una watoto wangapi?
4.
Hapo unaishi na nani?
Hapa naishi na Maria.
Maria ni mtoto wako wangapi?
Wa mwisho 5.
Ana miaka mingapi? Pole. Ni maumivu makali sana.
Kukaa ndio panakuwa shida.
Unaumwa wapi badala ya mguu tena?
Mguu unauma mpaka kwenye magoti.
Ulianza lini?
Mguu ulianza bado Maria ananyonya.
Sasa Maria ni mtoto mdogo, ana miaka 5. Anakusaidiaje?
Ananisaidia ile Maria kuniletea kopo na kojoa ndani, sina zile nguvu za kwenda kukojoa, anaenda kumwaga. Ananipikia chakula na nakula, ananitengea.
Kopo la kukojolea?
Kopo la kukojolea linakaa ndani, nalala nalo. Asubuhi wanabeba ile mikojo wanaenda kumwaga.
Yeye Maria.
Ye Maria.
Chakula mnapata wapi?
Chakula tunapata kwa huyu mama. Anatuletea hapa maji, anachota, ananiletea. Ananifulia na hizo nguo.
Pole. Haya madaso, mnaita madaso, vitambaa hivi ambavyo umefungia miguu na hivi unavyolalia vinavyoingia uchafu. Nani anakusaidia kufua?
Ananisaidia Maria, anafua, anaenda kumwaga. Ananianikia yale madaso yanakauka, anakuja ananiletea, ananifunga. Ananiletea zile nguo ndio naanza kufunga, naanza kutambaa.
Pole sana. Na mme wako yuko wapi?
Mume wangu alishanikimbia.
Pole sana. Mtazamaji, ninashindwa kuongea naye sana kwa sababu anaonekana na maumivu makali.
Nachowaomba, naomba tumsaidie, naomba tumsaidie, lakini zaidi tumsaidie Maria aweze kwenda shule. Na hii ni stori nyingine nakutana nayo, inafanana tena na stori ya Shamsa, inaumiza sana. Basi hapa mguu unatoa harufu kali sana. Usilie mami, usilie. Mungu anakupenda.
Kweli.
Kama kuna wanaokutizama unawaambia nini?
Wanaonitizama naomba msaada wanisaidie mi Pendo nipone. Na mimi nirudi nikae na wanangu vizuri.
Watoto wako wengine wanakaa na nani umesema?
Watoto wengine wanakaa na dadangu Ngudu.
Anakaa Ngudu. Yeye hana uwezo au ana uwezo, na kwa nini hajakusaidia?
Yule naye hana uwezo, ni watoto watima, sina baba sina mama. Tukasema leta mwingine niwe nakaa naye kufuatana na ile lishe, tunakoswa mpaka pa kushika kuchukua chakula.
Sasa unaweza kutambaa twende nje tusafishe hichi kidonda ili twende hospitali?
Na kifunga.
Na nikuulize swali, hii nyumba haina mlango hata mmoja, haina dirisha hata moja. Mnaishije hapa?
Tunaishi kwa kulala hivyo hivyo, tunaweka mapazia ndio yanatuangaza tunalala.
Na huku nimeambiwa kuna fisi na kuna chatu. Hamjawahi kukutana na changamoto yote ya nyoka kuingia labda ndani?
Haya tunaingiliwa kukutana siafu zinakuwa zinaingia ndani. Saa nyingine
Unasema siafu zinaingia ndani?
zinaingia ndani, yule mtoto ndio ananichukua, ananiletea zile nguo ananifunga. Anachukua yale mifuko tunaenda kulala huko mpaka panakucha. Zimetambaa humu ndani.
Unasema
Yule mtoto wangu Maria ndio anachoma zile siafu, zinamshinda hata kuchoma, anakuwa analia. Tunalala pale kwenye mti, ananiletea mfuko.
huo ni inakuwa ni usiku.
Inakuwa usiku saa 6, saa 7.
Mnatoka huku ndani mnaenda kulala chini ya huo mti hapo nje.
Tunatandika hayo mifuko, ananibebea huyo mtoto, ananiamsha.
Shida inakuwa siafu wameingia kote huku wamejaa.
Wanatambaa mpaka huko kitandani.
Wanawauma.
Wanakuwa wanauma.
Na habari ya fisi?
Habari ya fisi wanakuwa wanalilia pale nje. Wakiwa wanapita bado wako kwa shambani. Ndio yule mtoto anashtuka, wanaanza naye kulia Maria kwa huzuni.
Pendo pole.
Asante.
Pendo pole tena.
Abe.
Huyu dada ambaye anakupa chakula ametupigia simu sana. Anaumizwa na maisha yako sana. Sawa. Pole.
Kuweza kuwalea, atakulipa
Hicho kidonda kiko sehemu gani? Kiko kwenye kikanyagio, kwenye unyayo.
Kwenye chini ya mguu.
Kwenye unyayo. Nani anakusaidia kukisafisha?
Ananisaidia Maria.
Anakuletea vitu unasafisha mwenyewe au anasafisha yeye?
Ananiletea maji mdaso hapa ananiwekea, naanza kukiosha mimi kidonda. Nikimaliza anachukua ile maji anaenda kumwaga.
Okay, pole sana Pendo. Sasa nitakuomba jikaze hivi hivi unavyojikaza. Tutoke nje, tusafishe kidonda, twende hospitali. Lakini pia Maria hawezi kubaki hapa.
Maria hawezi kubaki hapo.
Hawezi kubaki hapa mwenyewe, kwa hiyo tutaenda naye na dada pia naye kusaidia. Tutaendelea kusaidiana naye, na uzuri pia tuna serikali ya mtaa wako wamekuja, wataangalia jinsi gani ya kukusaidia. Tumeelewana?
Haya.
Mtazamaji unayenifuatilia, kuna vitu ambavyo vinafaa kuvumilia na kuna ambavyo hupati nguvu kabisa ya kuvumilia. Hali alionayo huyu mama, mtoto wake anakuambia wakati mwingine anaziba pua kutokana na harufu, lakini hapa alipolala hakuna godoro. Lakini ukiangalia hii nyumba haina mlango sehemu yoyote. Kilichoniumiza ni jinsi ambavyo siafu mnawajua wanavyouma. Wanaingia ndani, wanatoka nje saa 6 za usiku, wanalala chini ya mti kuepuka siafu, maumivu yake. Maumivu ya siafu haya mimi naona hayana tofauti na nyuki. Kwa hiyo wanalala pale, binti huyu mdogo usiku wa manane anahangaika na mama yake mzazi. Ni mtoto mdogo lakini anamhudumia mama yake mzazi. Ni wangapi mko wakubwa mmeacha mama zenu wanateseka? Ni wangapi mna hela lakini mama zenu wanateseka? Eneo hili tumeambiwa kuna fisi na kuna chatu, lakini tumekuja kuambiwa pia kuna siafu. Tutaongea na mtendaji wa mtaa Tutaona nini cha kufanya, lakini hapa tutashirikiana pia na ustawi wa jamii. Tulipokuja hapa tulikuja kwa nia ya kuja kumuona mama, lakini hatukuwa tunajua kama anahudumiwa na binti mdogo ambaye hata haendi shule, ambaye hata ndoto zake hajui zitatimia lini. Msikie binti ndo anayepika, binti ndo anaenda kuchota maji, lakini ndo anayemhudumia mamake, anamletea kopo, anajisaidia, anakwenda kumwaga kipindi ambacho mamake amezidiwa. Kuna wakati unazidiwa kabisa, huwezi kutoka huko ndani,
Nazidiwa kabisa kutoka ndani, ile mikojo ndio nakuwa namwaga. Sasa ile choo ananiletea lile daladala, nakuwa najisaidia mle, ndio naenda kumwaga.
na hajawahi kabisa kwenda shule
Hajawahi kwenda shule.
kwa sababu ulianza kuugua akiwa ananyonya.
Akiwa ananyonya.
Na huyo mume wako anakujaga bwana muda gani hajawahi kuja hapa kabisa, hujawahi kumuona?
Huyu mume wangu ana muda kama miaka 2.
Na alikuacha tayari una kidonda.
Aliniacha nikiwa ninacho kidonda, akasema mwishoni nimechoka kwa kweli kuishi na wewe.
Mungu, yote Mungu ndo anajua. Tufanye kile kinachowezekana kumuondoa mama huyu kwenye maumivu. Tuendelee.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mtazamaji, Maria yuko hapa anaandaa mchele. Maria, nimekwambia usilie. Huyu mtoto kila ninapoongea naye analia. Nini kingine unamsaidia mama?
Namsaidia, namletea kopa na kojoa naenda kumwaga. Namletea madaso, anajisafisha mguu.
Alafu akimaliza yale madaso nani anayefua?
Mimi.
Nimekwambia usilie. Pole.
Nafua mimi, naanika mimi.
Na yanakuwa yamejaa uchafu. Unayafua ukiwa umevaa nailoni kwenye mikono, unafua tu na mikono kawaida. Unafua tu ukiwa na mikono kawaida, unafua umevaa manailoni kama hivi mimi ambavyo nimevaa hivi. Unafuaje?
Nafuaga na mikono tu.
Unafuaje?
Akupikicha.
Kwa kupikicha, kwa mikono bila kuvaa chochote. Wewe unatamani kwenda shule?
Hamna.
Kwa nini hutaki kwenda shule?
Nataka nimsaidie mama apone mguu.
Sasa kumsaidia utaweza kumponya wewe bila kwenda hospitali?
Kumfulia, kumpikia, asipate njaa.
Basi leo tutaenda na mama hospitali, eh? Alafu tutaenda na wewe pia, utaenda na mama ili uendelee kumsaidia, si ndio?
Haya.
Sema asante mami.
Asante.
Haya, endelea. Pale umebandika nini?
Maharage,
Na hapa unatengeneza nini?
mchele,
Na hapa kwenye sufuria umeweka nini?
nyanya na kitunguu.
Ambavyo yule mama ndo amekupa. Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, namaliza na dada kwa sababu ukweli nilichokiona humo ndani kinaumiza. Dada, huyu mtoto ndo anapika, huyu mtoto ndo anafua madaso, huyu mtoto ndo anafanya kila kitu. Kwa usafi gani? Uliniambia ulikuja ukamkuta huyu mama anafanyaje?
Daflora inaumiza. Yaani nilifika hapa nikakuta huyu mama, yani vile vyombo ambavyo wanatumia kupikia ndo anasafishia tambara zile ambazo anafunga kwenye kidonda.
Kwenye beseni lile ambalo linaosha vyombo?
Yeah. Kwa sababu nadhani hawana vyombo pia vya kupikia hapa. Kwa hiyo huyu mtoto huyu nani anaitwa sijui Maria, Mara nyingi ndio unakuta anampikia mama yake. Siku nyingine kama chakula hakipo, sisi majirani, kama mimi mara nyingi huwa najitoa, napika, namletea huyu mama. Hivyo maisha yanaendelea.
Nakushukuru sana, lakini hujafa hujaumbika. Hebu angalia ni watoto wangapi wamekuwa wakitelekeza wazazi wao, lakini angalia mtoto anasema hataki kwenda shule kwa sababu mama yake atakufa njaa. Ni bora akae hapa ampikie mama yake. Mi naomba nikwambie Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana The Flora.
Mtazamaji, yule mama pale amelala chini kabisa na anakwambia mume wake hajarudi hapa miaka 2 iliyopita. Hebu tafakari. Tutatamani atoke nje. Mimi nitataka anayemtoa nje ni Maria.
Sawa.
Kwa hiyo nitataka Maria ndo amtoe nje. Maria, hebu kamlete mama, kamsaidie mama aje.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa, kwa vijana na vikongwe umejitolea.
Mtazamaji unayenifuatilia, na hivi ndivyo huyu mtoto amekuwa akimlea mama yake, na hivi ndivyo amekuwa akiteseka, na hivi ndivyo amekuwa akimtoa nje. Najaribu kufikiria inapofika usiku wa manane wanaingilia wasiafu, wanakuwa wanatumia mwanga gani kutoka huku ndani. Hujafa hujaumbika. Sijakiona kidonda, lakini kidonda kinatoa harufu kali sana. Tumuombe, lakini zaidi naomba tumsaidie.
Kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia. Kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji, umeona jinsi ambavyo mtoto huyu anamhudumia mama yake. Lakini kilichoniumiza ni beseni hilo hilo anaoshea vyombo, beseni hilo hilo tena anaoshea vitambaa vya kidonda. Mi nasema ni Mungu amemlinda mama huyu pamoja na mtoto wake. Na sasa hatuwezi kwenda naye kidonda kikiwa kinatoa harufu hivyo, hata kibinadamu kiafya pia kwetu sio vizuri. Kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa athari alizonazo huyu mama na mguu, hivyo tutajaribu kumsafisha kadri ya uwezo wetu, sio kidaktari na sio kinesi, lakini tutajaribu kumpa huduma ya kwanza kabla tujaondoka naye kwenda hospitali. Lakini kabla sijaanza kumsafisha, nina mjumbe wa mtaa ambaye yeye ni serikali yetu.
Tutaongea naye kidogo, halafu tutamsafisha mama kuelekea hospitali.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Hii familia ninaifahamu toka awali, walikuwa wazima tu. Huyu dada alikuwa mzima tu
Kipindi hicho alikuwa na mume wake.
kipindi hicho, alikuwa na mume wake. Lakini baada ya kupata hii shida, mume wake alimkimbia. Afu isitoshe mume wake ni mlevi sana, familia mara nyingi haijali, na hapa sasa hivi mume wake hatumuoni kabisa, hatujui aliko. Kwa huyu mama anaishi peke yake na huyu mtoto anayemhudumia. Na hii nyumba walipewa tu na msamaria mwema, lakini ndo kama mlivyoiona haina mlango, haina dirisha. Kwa kifupi kwamba maisha ya Pendo yako hatarini sana.
Dada pole. Mtazamaji, huyu dada kwanza analia. Tumefanya kwanza anyamaze ndo aweze kuongea na nyie, lakini sauti yake imekuwa ni ya chini kidogo, lakini na imani mnamsikia. Ukiangalia huyu binti anachokifanya kwa huyu mama, kwa umri wa huyu binti, dada ni sawa?
Ukweli huyu binti anabeba majukumu ambayo hayamfai kwa umri wake. Yaani hawezi kwenda shule wakati mwingine kwa sababu hata kile chakula tu hamna. Hata wakipata chakula labda ni mara moja moja hivyo, mtu akitokea kuwasaidia anakula, asipotokea kuwasaidia ndo hivyo analala njaa. Kwa niombe tu Watanzania wenzangu, kama kutakuwa kuna uwezekano, na ninaomba uwezekano upatikane, tuweze kumsaidia huyu mdada.
Sisi ni taasisi ya Nitetee Foundation. Mara nyingi tunapenda sana kufanya kazi na serikali za mtaa, na tulivyoenda kwenye ofisi zenu tulikuta leo hamjafungua, lakini bahati nzuri tulivyojaribu kupiga simu tuliokuta pale tukaambiwa anakuja mara moja, na umekuja mara moja kutusikiliza na kushirikiana na sisi. Kwanza nikushukuru kwa hilo, lakini pia inaonekana ulikuwa una labda wiki au wiki mbili hujamuona huyu mama, na ndio maana umetoka machozi. Na zaidi sisi hatuwezi kumwangalia mama anavyoteseka, hatuwezi kumuona mtoto anavyoteseka tukawaacha hapa. Tunaomba kwa hiari yako wewe kama serikali uturuhusu tuondoke na huyu mama pamoja na huyu mtoto ili tuweze kumpeleka mama hospitali, kwa sababu hii nyumba haina mlango, haina dirisha, haina chochote na hatuwezi kumwacha mtoto hapa. Na isitoshe pia tutawasiliana na ustawi wa jamii kuwajulisha juu ya swala hili, tatizo ambalo tumekutana nalo. Sijui kama unaridhia au tuondoke, alafu nyie kama serikali mjipange, alafu mtuite tena.
Kwa upande wa serikali ya mtaa, ninabariki moja kwa moja kwamba muweze kuondoka na huyu mama, manake lengo lenu hasa ni kusaidia. Na sisi kwa tunahitaji sana msaada, japo kwa tumetafuta wafadhili mbalimbali, lakini wengi wameonekana kutokuwa na ushirikiano sana, au wakati mwingine wanakuja kumuona na wanaondoka jumla. Kwa kama nyie, kwanza niwashukuru kwa kufika kumuona huyu dada, na pia ninawaombea tu kazi yenu iendelee, muendelee kufanikisha, tunawaombea kwa Mungu muendelee na moyo huo huo. Lakini pia niwaombe tu Watanzania wenzangu kwamba kama mlivyoiona hali ya mama huyu Pendo, ana maumivu makali na maisha yake ni duni kama tunavyoyaona. Ninaomba Watanzania wenzangu tushirikiane ili tuweze kumsaidia huyu mama.
Nashukuru sana mtazamaji. Basi kuna dalili ya mvua, basi tufanye haraka haraka kidogo ili tuweze kumsafisha, kwa sababu ukweli wa kutoka ndani ya moyo wangu sitoweza kumbeba akiwa na hii harufu. Kwa hiyo dada, nitawaomba pale ambapo tunaweza kusaidiana, tutasaidiana ili tuweze kuondoka na huyu mgonjwa.
Hakuna shida dada.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Agnes Musa.
Agnes, una moyo mdogo. Sawa, wewe ni kiongozi, jipe moyo. Na nimeona umeumia kiasi kwamba umeshindwa kuongea, lakini naomba tu jipe moyo. Haya tayari ni ya mtaani mwako na litatokea kubwa zaidi ya hili, lakini muwe mnafanya vikao vya mtaa. Anapotokea mgonjwa kama huyu, pigeni kelele wengi wengi wengi, kama ambavyo huyu dada amepiga kelele mpaka tumeweza kumfikia huyu dada. Nashukuru sana mtazamaji, tunaendelea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.